Miongoni mwa stori kubwa sana wiki hii kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na Dogo Founder TZ, dogo ambaye ameachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Niepushie, wimbo ambao hivi sasa unafanya vizuri sana huku ukiweza kuingia trending kwenye upande wa YouTube katika ngoma za hapa Tanzania. Na katika ngoma 10 basi ngoma ya Founder TZ iliweza kukamata nafasi ya 9, ya 8 hata nafasi ya 7. Sasa hiki kitu ndio watu wengi zaidi wamezidi kukishangaa kwa sababu ya uwezo wa dogo huyu Founder TZ ambaye majina yake kamili ni Biamungu Lode kutoka pande za Nyarugusu pale Kigoma. Sasa Founder bwana aliweza kurudi kwao Nyarugusu kwa ajili ya kwenda kuendelea na kazi zake za kimuziki, lakini vile vile hata kuweza kusalimia ndugu jamaa na marafiki akiwemo mama yake mzazi na ndugu zake wengine. Na kitendo kile kiliweza kuibua maswali mengi sana kwa mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania na wapenzi wa burudani vile vile, huku watu wengi wakisema kwamba labda huenda Babu Tale tayari amekwisha weka mipango thabiti juu ya dogo huyu kuanza shule mwaka huu 2024, na kile ambacho kilionekana kwenda pale nyumbani kwao ni kwenda labda kusalimia ndugu jamaa na marafiki na kuweza kuomba baraka za Mwenyezi Mungu, kwani anapokwenda ni kwenda kupambania maisha yake. Sasa story imeibuka kubwa kabisa baada ya Founder TZ kuweza kuanza safari ya kutoka kule Nyarugusu mkoani Kigoma na kwenda Dar tena, huku safari hii akiwa na mama yake mzazi ambaye ameambatana naye katika safari hiyo. Sasa hapo nyuma kidogo kuna baadhi ya video ambazo ziliweza kusambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha dogo Founder TZ akiwa na mama yake mzazi wakitoka nyumbani kujiandaa pamoja na watu wengine ambao wamekuwa karibu na Founder TZ kuweza kumsimamia kila siku kwenye kazi zake za kimuziki, ambapo wameonekana wakianza safari ya kuelekea Dar. Hapo nyuma baada ya ngoma yake ya Niepushie kuweza kutoka, Wasafi wenyewe waliweza kuposti ngoma yake na kusema kwamba labda huenda wanatamani kumuona tena kwenye interview ndani ya Wasafi Media. Lakini vile vile hapo awali mwaka jana kuna maneno mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kwamba WCB Wasafi wamchukue dogo huyu Founder TZ, na tuliona kwamba Babu Tale alikuwa ni mtu ambaye amejitokeza kuweza kumsupport dogo huyu na kusema kwamba atakuwa msanii wake, atamsaidia kwenye masomo, lakini vile vile hata kwenye kazi zake za kimuziki, lakini cha muhimu kwanza aweze kwenda shule. Sasa maneno ya watu wengi yaliweza kuibuka, labda huenda kuna njama ambazo zilikuwa zikitengenezwa, labda huenda kuna kitu ambacho kilikuwa kinatengenezwa kwa ajili ya dogo huyu, ambapo kulikuwepo na moja ya watu wa karibu sana ambao ikaonekana kwamba wao ni wengi zaidi, hivyo basi wapungue ili dogo huyu aweze kuwa huru, ambapo akiwa anaendelea kupambania karia yake ya kimuziki pamoja na hata shule. Sasa safari hii bwana, labda huenda negotiations, yani makubaliano yakiwa yanakwenda kufikiwa, akiwemo mama yake mzazi pamoja na jopo zima la WCB Wasafi, lakini vile vile hata Babu Tale pia akiwemo. Labda huenda ndio chanzo cha kuona safari hii ikiwa imeanza kutoka pande za Nyarugusu pale Kigoma kuelekea pande za Dar. Labda huenda wanakwenda kuonana na Babu Tale ili kuweza kuweka mipango sawa, lakini katika taarifa ambazo zinasemekana za chini kabisa, labda nikupenyezee mtazamaji, inasemekana kwamba Founder TZ mwaka huu 2024 anakwenda kuanza shule kama ambavyo hapo awali ilikwisha tangazwa. Lakini vile vile hata kwenye upande wa ngoma zake ambazo aliweza kuzirekodi, yani EP yake yenye ngoma 4 tayari zimekwisha rekodiwa na muda wote zitaendelea kutoka. Kipindi dogo yuko shule akiendelea na kazi zake, basi EP hiyo itakwenda kuachiwa ikiwa chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa WCB Wasafi, chini ya producer Ayolizer pamoja na S2 Keys. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana kwa Founder TZ kwa sababu tunaweza tukaona awamu hii ya pili kuona makubwa yanakwenda kutokea kwa Founder TZ. Safari yake hii inaweza ikawa safari yenye mafanikio makubwa zaidi kwa Founder TZ kwa sababu tunaona mama yake mzazi akiwa ameambatana na mwanae kwenda kwa Babu Tale. Labda huenda hiki ndio kitu ambacho kinaweza kuwafanya wao waweze kuwa na imani thabiti, kwani mama yake mzazi akisha kupitisha kila kitu, basi hakuna wa kuweza kupinga tena, hata yale maneno maneno yanaweza yakapigwa chini. Sasa safari bwana ilianzia nyumbani kwa kina Founder TZ akiwa anachukua mizigo yake, vitu mbalimbali, akiaga ndugu zake, lakini vile vile hata baada ya kuweza kwenda njiani, kuweza kupanda gari kuelekea pande za Kigoma mjini kupanda basi, mashabiki njiani walikuwa wakiwasimamisha na kuweza kutangaza kwamba Wanampenda sana Founder TZ na wanamtakia kila la heri katika safari yake kimuziki, huku wengine wakimuomba labda Founder aweze kuimba kidogo, aweze kuwahabarisha, aweze kuwaburudisha mashabiki wa muziki wa hapo Kigoma. Anaonekana ni moja kati ya wasanii ambao wenye fan base kubwa sana pande za Kigoma, kwa sababu hata ile tension ambayo amekuwa akiipata kutoka kwa mashabiki wa hapo Kigoma ni kubwa sana sana, na hii kitu kinaonyesha kwamba Founder ana nyota ya kipekee kwenye harakati za kimuziki. Sasa hiki kitu kinaonekana kuwa na taswira kubwa sana kwenye upande wa muziki hapa nchini Tanzania, kwani hali hii inaweza kutia moyo watu ambao wanapambana kila siku kwenye harakati zao za kimuziki. Sisi kama ZTV tutaendelea kukupa nini ambacho kinaendelea kwa Founder TZ juu ya kuweza kufika Dar tena kwa awamu nyingine akiwa na mama yake mzazi, lakini vile vile sina shaka tunaweza tukamuona katika interview ndani ya Wasafi Media hivi karibuni, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanakipenda sana kipaji cha Founder TZ na wanakikuza kwa hali ya juu ili tu kiweze kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi mtazamaji usiache kutusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.